Historia ya kitabu ambacho cha The Arabian Night. Hichi ni katika kitabu kinachotajwa kama vitabu vilivyokuja kama ni revolutionary, yani ni mapinduzi ambayo yaliyokuwa ya hali ya juu. Kitabu hichi kilitoka mwaka 1928. Humo kuna hadithi ya Aladdin. Aladdin alikuwa ni katika vijana ambao walikuwa wakiranda katika sehemu ambayo ya huko Mazhab. Mazhab ni katika sehemu inayotajwa kuna pango ambalo pango hilo lina mali zilizo nyingi zaidi. Humo basi zimehifadhiwa mali zilizo nyingi. Basi Aladdin alipopita sehemu ile akakuta kuna mlango upo wazi. Kwa siku ile mlango ule ulisahaulika kwa sababu ya pango hilo lilikuwa ndani yake mna mali nyingi, na pia hilo pango linamilikiwa na wizi walio saba. Siku hiyo walisahau kuufunga mlango huo wa hapo Mazhab. Basi Aladdin alipofika akajaribu kuingia katika mlango ule na kuona mali nyingi, alishangaa sana vito vya dhahabu vilivyojaa mule na vitu ambavyo vilivyokuwa vya samani, birauli ambazo zilizojazwa mvinyo, pia zilikuwa zimeambatanika misili ya dhahabu, pia na vimechanganyika na rubi, yani vito vilivyoekwaekwa mule juu ya vishikio vile vya birauli, na pia vilikuwa kuna viti vya dhahabu humo. Aladdin alishangaa sana. Pia akatafuta polo ili la kwenda kujisaidia na kuweka mule mali zile ili aondoke nazo. Aladdin alikusanya kiasi cha mali ambacho alichokihitaji, basi akatoka nacho nje na kuchukua mwanapunda wake na kurudi kwao. Aliporudi sehemu ile ambayo anaoishi, yani Iran, basi alipofika pale na kuingia ndani kwake na kumuonesha mkewe kwamba leo amepata mali nyingi na pia umaskini ushatoweka kiupande wao. Basi walishangilia sana watu ambao walikuwepo pale, watu ambao walikuwa wakiishi sehemu ile, wakaona tayari basi utajiri umeshawanyemelea na pia umaskini umeshatoweka. Basi alipokuwa akimsimulia mkewe mule ndani kulikuwa kuna wizi ambao walio saba walikuwa wakimiliki lile ambalo handaki lililokuwa linaitwa Mazhab. Basi alipokuwa akimhadisia mkewe huko Mazhab, walikuwa kuna wizi wawili ambao wamekaa nyuma ya nyumba ya Aladdin, walikuwa wakisikia zaidi. Basi na wao wakafunga safari na kwenda kule Mazhab kwenda kujichotea mali hizo, na walipofika wakakuta mlango umejifunga. Hii wizi wale ilipelekea kushangaa na kusogea zaidi katika sehemu ile ambayo iliyokuwa ina mlango. Mara mlango kwa bahati nzuri ukajifungua. Mlango ule ulipojifungua zaidi, basi wizi wale wakaingia ndani. Baada ya kuingia mule ndani, wakakuta mali nyingi, na wao wakapigwa na mshangao, wakaanza kusherehekea mule mule ndani. Pia wakachukua mapolo misili ya mafuko yaliyo makubwa, basi wakaanza kujaza mali zile. Sasa basi, ili ule mlango ukijifunga, atakuja simba aliyemkali kwenye lile jumba lenye mali nyingi ama lile handaki. Basi inatakiwa uyaseme maneno ambayo ya kufungua ule mlango ili utoke mbio na ujifunge. Basi wale wizi yale maneno walipoandikiwa na babu yule wakayasahau kule walipotoka kwa Aladdin, yani Iran. Walipoyasahau maneno yale, wakaanza kutafuna tafuna maneno na mlango haujifungui kwa ndani. Mara lile simba likaja. Pia walibeba mikate ili ya kuwasaidia njiani, kwa maana ilikuwa ni safari iliyo ndefu. Wakaona bora wabebe mikate ili ipate kuwasaidia, na pia walibeba vigudulia vya maji ili wapate kunywa endapo wataona kiu kali. Walipoingia mule katika sehemu yenye mali nyingi zaidi, pia walichukua na wakatoka nje. Karibu na kufika kwenye mlango ule, yule simba akasimama mbele ya mlango. Simba aliye mkali zaidi, basi inatakiwa katika pango lile, endapo atakuwepo yule simba, uzungumze maneno "Open the door, this is me", yani ufungue mlango, huyu ni mimi ambaye ninaotaka kutoka. Basi wakashindwa kuzungumza neno lile, Wakaanza kutafuna maneno na kusahau. Mara yule simba akaanza kucharukwa. Wale wizi wawili wakaingia mifukoni katika yale mafuko aliyobeba mikate, wakaanza kumrushia mikate. Yule simba aliirarua ile mikate kwa hasira. Mara wale wizi saba ambao wenye kumiliki pango lile wakatokea, wakazungumza, "Open the door, this is me." Wakafungua mlango ule kwa nje, ukafunguka. Wale wizi wakaona hii ni bahati kubwa, mlango umejifungua wenyewe, hapa ni kuzitoka mbio tu, wala hakuna jambo jingine. Basi wale wizi saba wakawaona wale wizi wawili ambao walienda kuwaibia, yani wizi wameibia wizi wenzao. Wale wizi saba wakawakimbilia na kuwachomolea mapanga na kuwauliza, ni nani alikupeni kifungulio cha huu mlango? Kwa maana mlango huu una ulinzi mkali, na pia nani alikufahamisheni kwamba humu mna mali? Wakaanza kusimulia kwamba walikwenda sehemu moja ya huko Iran, wakamsikia kijana akizungumza ya kwamba amekuja huku na akapata mali nyingi. Basi wakawatandika mabapa na wakawachinja chinja, wakaanza kugaragara chini hapo. Basi wale wizi saba wakaambia, tupelekeni kwa huyo mtu ambaye alikufahamisheni kwamba huku kuna mali, kwa maana yeye bila shaka itakuwa ameziiba. Akawaambia hiyo ni sawa, tutakupelekeni. Walipofika kule Iran, basi wakaingia kule ambako anapokaa Aladdin, katika kijiji kimoja kinapoitwa Yakote. Kwa Yakote ndipo alipokuwa akikaa Aladdin. Profesa Hassan Adam ambaye pia alielezea historia hii kwa nguvu zaidi katika chuo kikuu cha Cologne huko Ujerumani. Pia walifanya tafsiri iliyo kubwa katika simulizi mbalimbali za vitabu hivi ambavyo vilivyokuwa vinaelezea mfumo uliokuwa wa hadithi mbalimbali. Kitabu ambacho chenye kurasa zaidi ya 1900 ni katika vitabu ambavyo vinavyoelezewa juu ya historia zilizo nyingi, hadithi na histori zilizokuwa zenye kusisimua mbalimbali za watu majemedari na nchi zilizokubwa, na pia historia za wana profesa mbalimbali waliokuwa wakielezewa kwa kipindi hicho. Profesa Hassan Adam ambaye yupo katika chuo cha Cologne huko Ujerumani, yani Cologne. Wizi wale walipofika na kuanza kuingia katika mitungi ile, wakajitia katika mitungi ambayo iliyokuwa imehifadhiwa maji. Kwa kipindi hicho ilikuwa maji bado hawajaweka, wakaingia mule. Yani mitungi hiyo ilikuwa ni special kwa kuwekea maji, kwa kuhifadhi endapo maji yatakuwa kau ama maji yatakuwa yameadimika, basi mitungi hiyo husaidia kuweka maji hakiba. Kwa kipindi hicho ilikuwa bado maji hayajajazwa, basi wakaingia mule katika mitungi ile na kujifunika. Mkewe Aladdin alipoona watu wale wanajitia katika mitungi, akamfuata kumweleza Aladdin na akamwambia, mbona nimeona watu katika mitungi wanajitia, ni nani? Ama ni rafiki zako wanafanya surprise? Akamwambia, hao bila shaka ni wale watu ambao nilioenda katika lile pango nikazichukua mali zao na kuja nazo huku. Basi waachie mpaka saa 3 usiku, alafu tafuta gudulia lililo kubwa ama tafuta birauni lililo kubwa kwa msemo wa sasa, yani sufuria lililo kubwa, alafu teleka mafuta ya moto yaliyo mengi. Ikifika saa 3 ya usiku utawamiminia tu mafuta katika mitungi ile na watapoteza maisha. Aladdin alimpa shauri hiyo mkewe na akaifata vile vile. Ilipofika saa 3 usiku, basi akachukua mafuta yale na kuyamimina katika mitungi ile. Wale wizi saba wote wakapoteza maisha. Wale wizi wawili walikwenda mbio baada ya kuona watu wanapiga makelele. Makelele yaliyo makubwa yalisikika, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa nyumba zipo mbalimbali, walijua labda wahuni wapigao makelele usiku ama watu waliokushalewa. Basi Aladdin alfajiri aliwachukua wizi saba wale na kuwapeleka huko kwenye majangwa na kwenda kuwatupa. Basi alipokwenda kule akawataarifu watu wa kijiji chake na kwenda katika pango lile, wakaenda kuzikoboa zile mali zote walizichukua na kuwa matajiri sehemu ile ambayo iliyokuwa maskini kwa kipindi hicho. The Institute of African Language At the University of Cologne. Kitabu hichi ambacho kilikuwa kina ufasiri wa lugha mbalimbali, kwa maana lugha ilikuwa kuu katika kitabu hichi ilikuwa ni Kilatini na Kiingereza. Baadaye Wajerumani pia katika kutafuta vitabu vilivyokuwa vya historia na pia kuhifadhi historia ya vitabu vilivyo vingi, basi waliamua kitabu hichi kukitafsiri pia kwa lugha ya kwao ya Kijerumani. Katika simulizi nyingi zinasimuliwa, kwa maana ni kitabu ambacho kilichokuwa kina nguvu zaidi na watu ambao walikuwa wakikielezea kwa mfumo uliokuwa wa hali ya juu. Hivi karibuni ilikuwa ni katika maazimisho ambayo ya Arabian Night. This translation was made of English and German text to Westham in language which Arabian Night were first translated. Huyo alikuwa ni Profesa Richard Burton ambaye alizungumzia katika publish moja ambayo ya huko West German. Pia alifanya utafsiri wa uweledi ulio mkubwa, kwa maana alitafsiri tafsiri ya kitabu hichi kwa nguvu kubwa na kuitafsiri kwa lugha mbalimbali. Hii inatajwa ya kwamba Profesa Richard Burton huyu ndiye mfasiri wa mwanzo kufasiri kitabu hichi, the first Swahili translation of made in mwaka 1928, but part of the original work published text book. Huyo ndio mtu wa mwanzo kukitafsiri kitabu hichi kwa lugha ya Kiswahili mwaka 1928. Inatajwa ni katika mtu ambaye aliotafsiri zaidi ya lugha tatu, Kijerumani na English na Swahili, na pia alifanya utafiti juu ya lugha ya Kiswahili kipindi hicho mwaka 1929 juu ya lugha mchanganyiko zilizokuwa nyingi katika kipindi ambacho mbalimbali ambapo ilipokuwa huko Tanganyika, yani bara, basi imeandikwa ya kwamba Governor David Cameron ambaye aliyekuwa gavana wa mwaka 1929 huko aliukitisha mkutano mmoja ambao ulikusanya wana walimu ambao waliokuwa wana uweledi mkubwa na kutafsiri vitabu ambavyo vilivyoandikwa kwa Kilatini, lugha ambayo ilikuwa mchanganyiko zaidi. Lugha hiyo ilikuwa ni kama kufanya text book ili watu wapate kufahamu mule kimeandikwa kitu gani. Basi ilifanya mkusanyiko pia, walimu kutoka Mombasa, Kenya walikusanyika hapo Dar es Salaam, yani kutafsiri lugha ya Kilatini kuja kwa lugha ambayo iliyokuwa ya Kiswahili na pia lugha ya Kiingereza. Kitabu hichi pia kiliandikwa The Arabian Night. Ni katika vitabu vilivyobeba historia nyingi katika sehemu mbalimbali ya kurasa. Pia humo imeandikwa historia ya hadithi ya Alifu Ulela Ulela, yani maana yake ni 1001. Alifu Ulela Ulela maana yake 1001. Hiyo ni historia ambayo yenye pati nyingi katika vitabu zaidi ya pati 20, lakini Profesa Richard Burton anazungumzia kwamba katika historia nyingi ya vitabu vilivyoandikwa humo, basi watu wengi pia havifahamiki vitabu hivyo viliandikwa kwa uweledi gani. Basi vinafika makala 30, lakini zinazojulikana makala ni 20 tu zilizotoka na watu wengi kuzifahamu. Lakini kitabu cha Alifu Ulela Ulela kina zaidi ya hadithi zilizo 30. Huyu ilikuwa ni Profesa Richard Burton ambaye akielezea juu ya mfumo wa vitabu ambavyo kwa kipindi hicho vilikuwa vikisomwa zaidi, na pia katika sehemu mbalimbali za machapisho ya makala ambazo za magazeti na vitabu vilivyo mbalimbali. Pia walikuwa wakitoa hadithi kama kwa upande ama kwa simulizi ambayo ya kusoma au kwa simulizi ya sauti kupitia kwenye lininga, yani kwenye TV. Watu wengi walifuatilia hadithi hizi zilizokuwa muhimu zaidi katika watu kuwaelezea vitu vilivyokuwa vikitokea kwa kipindi hicho. Profesa Richard Burton anaelezea kwamba katika simulizi mbalimbali ambazo zilizofanywa kwa kipindi hicho katika original work Demon of the Book Translation of Swahili the Six Book Eight Book Full Edition, basi anazungumzia kwamba Watu wengi walikuwa wakifanya simulizi kupitia kwa lugha iliyokuwa ya nchi ya kwao tu, bali ilikuwa basi wakikosea zaidi, kwa maana simulizi inatakiwa ifanywe kwa zaidi ya lugha zilizo tano au sita ili watu wa nchi mbalimbali wapate kufahamu lugha ile, isije ikawa kitabu kile kinapotea kwa mara moja. Kwa maana tu basi kama kitabu kikifanywa kwa lugha ambayo iliyokuwa ya Kiswahili peke yake, basi kinapewa 100% kupotea mara moja, kwa maana watu wengi watakuwa hawafahamu baadhi ya nchi lugha ya Kiswahili, au ikifanywa kwa lugha ya Kilatini ama ikifanywa kwa lugha ambayo mbalimbali, basi watu watoifahamu wale ambao wanaoishi katika eneo lile, ama ikiwa sehemu yoyote watu wanaoishi wanazungumza kilugha kile. Katika mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yameandikwa kwa lugha ambayo ya Kiafrika katika kichuo kikuu cha Cologne huko Ujerumani, huko yupo Profesa Hassan Adam ambaye alitafsiri kitabu kilichofahamika kwa jina The Alifu Ulela Ulela mwaka 1929, kitabu ambacho kilichokuwa kimetoka mwaka huo. Basi alielezea juu ya mfumo uliokuwa na nguvu zaidi juu ya translation ambazo zinazotakiwa kuandikwa basi ziwe za mchanganyiko. Baadhi basi ya vitabu vilivyokuwa vimeandikwa humo katika kurasa zilizo 1100, basi ibainishwe baadhi ya herufi ziwe zinaandikwa kwa uweledi na ustadi ulio mkubwa kuliko kuficha kuwa na mafumbo yaliyokuwa ya ndani zaidi kwa wasomaji yakawapa tabu waliokuwa sio wabobezi katika vitabu. Huyo alikuwa ni Profesa Adam Hassan ambaye yuko katika chuo kikuu cha Cologne huko Ujerumani. Alizungumzia kwamba Arabian Night ni kitabu kilichotoka kwa translation ambazo zilizoandikwa kwa English na pia kwa lugha ya Ujerumani, textbook. Basi yeye ndiye aliyefanya masajihisho na kukiandika kitabu hicho kwa mara ya kwanza kwa lugha ambayo ya Kiswahili. Hii inatajwa kitabu hicho watu wengi walikipenda katika sehemu ya bara la Afrika, kwa maana Afrika nzima ilikuwa ina projekti ambayo inaweza kufanywa ama iliyotakiwa kufanywa kwamba Afrika yote ifanyiwe revision, watu wazungumze Kiswahili. Basi kitabu hicho kilipendwa kwa sababu kilikuwa kina lugha ya Kiswahili na pia lugha ya English, kwa maana nchi nyingi za Afrika, West Africa au North Africa, basi huzungumza kidogo Kiswahili hukifahamu. Profesa Hassan Adam ambaye yupo katika chuo cha Cologne huko Ujerumani pia alizungumzia juu ya mfumo wa kamusi kuu ya Kiswahili duniani, pia juu ya nguvu ilivyokuwa inasomwa katika sehemu ya nchi za Europa huko, pia na translation zake zimewekwa katika museum ya sehemu ya chuo kikuu cha huko Santa Clara, yani chuo kilichokuwepo huko United States of America. Hivi karibuni nilisoma makala moja ambayo The Translation of Africans Language at the University of Cologne, makala ya assistant professor wa chuo kikuu cha huko Cologne, Professor Richard Burton alizungumza ya kwamba katika uweledi ulio mkubwa ili ufasiriwa katika sehemu za Afrika, basi alinipa mashiko ya kwamba lugha ya Kiswahili kwa hivi sasa basi inaenea kwa nguvu iliyo kubwa zaidi katika nchi za Europa na katika nchi mbalimbali zilizokuwa mbali huko kama labda Mexico na sehemu ambazo zilizokuwa za Ulatini, pia katika sehemu za mbali kama Russia. Basi inasemwa ya kwamba lugha ya Kiswahili inazungumzwa kwa nguvu na vitabu vingi wao huvifanyia masajihisho ili watu wapate kupata lugha mbili, lugha iliyo ya kwao na lugha ya taifa, yani English na lugha ambayo ni ya Kiswahili. Vitabu vingi ambavyo vinaelezewa, The Last of the Dragons ni kitabu ambacho kilichoandikwa mwaka 1996. Basi kinaelezewa ya kwamba pia kina translate baadhi, ukipita kimetafsiriwa kwa Kiswahili. The Last of the Dragons, kitabu ambacho kinazungumzia juu ya mfumo wa dragon, na pia katika kitabu ambacho kinaelezea juu ya King Richard the Lionheart. Huyu alikuwa ni katika making ambao waliotawala pale England mwaka 1921 na pia mwaka 1001. Huyo Richard alikuwa ni king ambaye aliyotajwa kama ndiye alianzisha misili ya wale simba wawili wakaao katika upanga, ama huyu ndiye alioanzisha wale simba ambao waonao katika bendera ya England, na pia katika sehemu mbalimbali huwekwa simba hao walio wawili, ama saa nyingine huwekwa wanne. Huyu ndiye alioanzisha, yeye mwenyewe alikuwa akijiita The Lionheart. Pia ilisimuliwa baadhi ya historia mbalimbali, aliandikwa kwa Kiswahili, lakini hii ilikuwa ni katika mwaka 1901.